Naam.
Ndio.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Na swali langu nauliza shehe, hizi suna tutakazozisali ndani ya msikiti, mtu ameingia mapema, baadhi watu wanazidiana, anaweza kaingia mapema muda wa sala, muda wa kukimu sala hujafika yani. Wako wengine wanaweza kuwa wanachukua masafu pale wanasoma Qur'ani, wengine wenyewe ni kupiga tu suna mbili mbili, piga suna hapa hapa hapa, inakapofikia na muda wa kukimu sala amemaliza kusali jamaa, anaendeleza zile suna zake, suna zake zinapigwa tu suna mpaka sana kama anaondoka. Je, hiyo imethibiti?
Anasali sunna gani?
Hizi sala yoyote iwe fajiri, dhuhur, sala yoyote
Anasali swala gani? Alfajiri haina sunna ila rakaa mbili. Kwanza hilo ulichukulie.
dhuhuri.
Subiri kwanza, nilikuwa nakuja. Alfajiri haina sunna ila rakaa mbili.
Naam.
Uje mapema, uje umechelewa, ni rakaa mbili tu. Tunasema rakaata alfajiri khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri. Ukibahatikiwa kuzisali nyumbani, ukija msikitini mapema, ukiingia msikitini ukisali zile rakaa mbili zitakuwa ni tahiyatul masjid, kwa sababu rakaa zako mbili ushazisali nyumbani baada ya alfajiri kuchomoza. Haukuzisali nyumbani, ukija msikitini haimaanishi kwamba utasali mbili eti tahiyatul masjid kisha unasali mbili zingine. La, ni mbili tu. Utasali mbili kwa nia ya tahia na kwa nia ya rakaa za kabla ya alfajiri, bimaana kabla ya swala alfajiri, baada ya alfajiri kuchomoza, unasubiria swala ikimiwe, hauzidishi rakaa mbili tu. Ukisali nyumbani, ukija msikitini hawajakimu, utasali tahiyatul masjid. Kama haukuzisali nyumbani, ukija msikitini utasali rakaa mbili tu, hizo hizo ni sunna na hizo hizo tahiyatul masjid. Tunaelewana? Hiyo ni alfajiri. Ama adhuhuri, una rakaa unaweza kusali mpaka ine, na la asri unaweza kusali mpaka ine, haina shida. Kabla ya swala sali mbili, naenda pembeni unasali mbili hivyo. Tayib. Na mtu akiingia msikitini, kina mama sikilizeni jamani, mtu akiingia msikitini kuna sala yoyote atatakiwa kuisali wakati huyo tahiyatul masjidi haina nafasi. Sala ya maamkizi ya msikiti haina nafasi. Bimaana saa unaingia msikitini na kuna sala utaisali, mathalan ni sunna ya kabla ya swala, hiyo sunna ndio itakuwa tahiyatul masjid na hiyo ndio itakuwa sunna ya kabla ya swala. Kwa hiyo usiingie ukasema hii na swali ni maamkizi ya msikiti, ile nayo ni sunna na ile ni sunna. Hapana, utasali zile rakaa mbili nne za kabla ya swala, mbili mbili basi. Ama maamkizi ya msikiti ni wakati unaingia msikitini hauna swala yoyote unataka kuswali, hauwezi kukaa msikitini mpaka usali rakaa hizi mbili, na huo umeingia katika muda ambao haukukatazwa kuswali ndani yake, kama baada ya asr. Kama baada ya asr, ingia baada ya asri hauwezi kuswali tena zile suna rakaa mbili. Unafaa unaikaa kwa sababu ni wakati wa ukatazo kuswali, ingawa kwamba kuna khilafu baina wanavyoni, wengine wakasema ni swala ina sababu unaweza ukaisali, lakini unaweza ukaamua kuacha kuiswali kwa sababu ni wakati wakatazo kufanya dhikri zingine. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa nauliza katika kutoa zakatul mali.
Naam.
Zakatul mali una kwa kuwa mtu ana kama vile ana container na mambo yengine na biashara vyenye viko mle ndani, ile kiwango cha biashara akilingani bei sawasawa na container.
Aha.
Container yenyewe iko na bei kuzidia ile biashara yake iko mle ndani.
Kontena.
Container
Nasikia. Kontena ni ya kwake au amekodi?
ya kwake,
Aha.
container ni ya kwake na biashara ni ya kwake, ndio.
Aha. Iko mle mle mkontena. Aha.
Sasa unachukuaga katika yale mapato unapataga kwa siku, ndio yenyewe utakuwa ukihesabia ama utahesabia na container pia.
Gharama ya kontena.
Sijielewi.
Mimi nina biashara yangu katika ile kontena yangu.
Unasema ni biashara, kontena isi yako.
Ndio.
Kontena ni ya shirika limekuletea mzigo.
Ndio.
Wewe unasema ile biashara ambayo umeleta inapotolewa kontena ikawekwa kwenye store yako ina milioni ngapi?
Sio kontena ya kubebea. Kontena yenyewe inakuwa ndio imeandaliwa kama eneo la biashara, kama duka.
Kiduka kile.
Yeah. Sasa hiyo kontena kwa hapa huwa inatengenezwa, yaani tuseme mtu ili afungue biashara ya 50,000 unakuta 25 nzima kwanza ni za kutengeneza kontena, 25 za kuingiza mzigo.
Kwa lugha ya nyumbani shehe, kioski, kama vile kioski cha.
Ndio kioski kule nyumbani. Sawa.
Sasa unakuwa unahesabia katika juu pana yale mapato unapata.
Ndio.
Pako na ile hela yenyewe naweka pembeni. Ile ni yenyewe nawekaga pembeni kila siku. Ile ni kama vile ya faida. Pako na hii sasa ya mtaji inabakia. Sasa utakuwa utahesabia katika kutoa zakatul fitr, zakatul mali. Utahesabia kwa ile yenyewe unawekaga pembeni ama utahesabia yote pamoja?
Zakatu urudi tijara inaitwa hivyo, zakatu urudi tijara, zaka ya biashara. Unahesabu mtaji wako wenye uko ndani ya duka, unanielewa? Vitu ambavyo vimepangwa dukani na kwenye stock unahesabu ni ngapi. Ule wakati wa kutoa zaka ukifika, unahesabu nina mali taslimu dukani ya 80,000 mfano, 80,000 ndo mali iko dukani, vitu. Taib, unakuja unaangalia pesa zenye ziko taslimu ni ngapi na pesa 35,000. Inakuwa ngapi? 115,000. Aya, kuna madeni fulani ananidai 10,000, fulani ananidai 3,000, fulani anadai kadha. Unatoa yale madeni yote, unabakisha pesa taslimu zenye unazo na mtaji unajumuisha. Nikitoa madeni najikuta nimetoa 15,000. Ina maana mimi nimebakia na 100,000 taslim, ndio pesa zangu, ndio uwezo wangu niko nao hapa. Na unahesabu biashara yako kwa bei ya kurangua, sio kwa bei ya kuuzisha. Unahesabu biashara yako kwa bei ya kurangua, kwamba nilirangua hiki kitu 3,000. Usemi ni 3,500 kuuzisha, kwa sababu haujauzisha. Unakihesabu kwa ile bei ulirangua kwacho, unaangalia takriban uko na ngapi, kisha unajumuisha na kashi zenyewe uko nazo, unajumuisha, unapata kiwango chako ni kadhaa, zaka yako inatoka mwanzo baada ya kutoa madeni na malipo yote. Ndio hivyo
Ama swala langu la pili ni katika wakati tunaposwali. Pana watu wengine sijui kwamba kama ni kuchoka kama ni nini. Kuna wengine wanafungia swala hapa hivi. Wengine wanakupa hapa hivi. Na wengine kabisa anafunga hivi.
ni kufungia kifuani.
Huyu mwenyewe amefunga hivi na huyu anafunga hivi.
Wallahi, ama masala ya kuswali, kufunga swala kifuani, tumboni, kunyosha mikono ni masala ya tofauti zisizokuwa na sababu. Ala kulli hali, kuna mtu akwambia nikifunga hapa nasikia nachoka sana, unaona, ndio maana naamua kufungia hapa. Kama kweli itakuwa ndio nia yake, sio uvivu, haya unamwacha. Ala kulli hali, lakini bora ni kufungia juu ya kifua hapa, ala sadri.
Huyu mwenye kufunga hivi sasa.
Kilichokatazwa tu katika kufunga swala ni kufungia ala al-khasira hivi hivi, hata kama watu watabanana sana, mtu asifikie kufungia swala hapo. Hilo Mtume alilikataza, kufungia hapa chini ya ubavu, umeshaona. Lakini kufunga hivi kama hizo watu wanafanyaga hapa, wengine hapa, ukimuuliza kwamba mimi nasikia nimechoka, lakini kile ambacho mimi nasema bora wafungie kifuani, lakini mahala pote atafungia maadama hapakukatazwa, swala yake iko sahihi, lakini bora afungie kifuani. Na.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Naam, Ustaz Sheikh, umetuambia eti mtu kama iko na gari yake au nyumba yake haistahili kutolewa zaka, zakati ya kutembelea.
Ya kutembelea na
Sasa kama akiuza aweze toa zaka, kama akiuza.
ndio anatoa zaka, inakuwa ni kama tijara mujamada, ni kama biashara yani ambayo imegandishwa inasubiri iuzikane. Mathala uko na nyumba, siku umeuzisha ile nyumba unatolea zaka kile ambacho kilichopatikana, lakini kabla ya kuiuzisha hauitolei zaka kwa sababu haukuiandaa kwa ajili ya biashara.
Naam, ingine swali niko nayo, kama nina biashara yangu lakini nadaiwa, nauza vile biashara, nachukua ile hela nadaiwa, naanza kwanza nipa madani ya watu, ile ya kubakia ndio napiga hesabu ya zaka au napiga hesabu ya
Na ndio hivyo, kwa sababu deni ni haki ya watu wenye nayo. Maadama unadaiwa, lazima kwanza ulipe madeni ya watu, alafu ndio ulipe sasa kinachobaki kwenye zaka. Lakini pia ikiwa we unamdai mtu ambaye ni amin na ni mwenye kupenda kulipa, yani sio mtu wa kudhulumu. Ukifikia kutoa zaka leo, unamiliki 100,000 ndo ziko takriban, lakini ule ana deni lako la 20,000 hajakulipa, na si mtu mwenye kudhulumu, anapenda kulipa sana, lakini we haujamuona tu, zile deni zile zake zile zihesabie katika zaka unaitoa na zenyewe uzitolee zaka. Unaelewa? Kwa ile saa nitakulipa wewe, hautarudia tena masuala ya kuzitolea tena zaka. Na dakika amekia moja, mtu mwenye hajauliza. Naam,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
imeshaenea. Salamu.
Swali langu nasema kwamba je, rakaa mbili za tahiyatu masjid, rakaa mbili za tahiyatu masjid zinafaa kusalia katika viwanja vya laiki?
Hapana, viwanja vya laidi hatuswali kabla tunafika, tunakaa tu. Tahiyatul masjidi ni maamkizi ya msikiti, mahala ambapo panaitwa msikiti kuna swaliwa swala tano. Ama kiwanja watu wanasaliaga kazini, hakiitwi msikiti, kile ni muswalla, hicho hakina tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ni rakaa za maamkizi ya sehemu watu wanasali rakaa swala tano kila siku, wakapaita msikiti, hapo ndio wanasalia, unatakiwa kusalia tahiyatul masjid mbele ya kuingia hiyo sehemu, na hukumu zote za msikiti zinaambatana na hiyo nafasi. Naam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.